Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ungao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
Kwanza namshukuru Mungu kwa heshima na utukufu
For giving me the chance to stand on this precious platform,
kunipa nafasi kusimama jukwaa hili maalum.
this international platform. Why am I saying so?
Kwa nini nasema hivyo?
I'm a woman who is highly traveled.
Mimi ni mwanamke ninayesafiri sana.
I'm in a plane almost every month. I'm traveling somewhere to preach.
Karibu kila mwezi niko katika ndege naenda mahali kuhubiri.
I go to nations and people are talking about Mama in Tanzania.
Naenda kwenye mataifa na watu wa huko wanamzungumzia mama wa Tanzania.
And every time they say it, I come out proudly.
Na kila wanaposema najisikia fahari.
And I say, even me, I'm also her daughter.
Nasema hata mimi pia ni binti yake.
It is not easy to have such generals
Sio rahisi kuwa na majenerali wa aina hiyo.
trusting you.
Kukuamini si rahisi.
It is not easy. Whenever I hear her voice on the phone,
Ninaposikia sauti yake kwenye simu,
I almost tell everybody in Uganda,
namwambia karibu kila mtu kule Uganda kwamba bwana, leo mama akanipigia akasema na mimi.
today she spoke to me. Today she spoke to me. It is a golden chance.
Ni nafasi ya dhahabu.
So I really want to thank the Lord so much, Mama,
Kwa dhati napenda kumshukuru Mungu mama
for having faith and for loving me.
kwa kuwa na imani na mimi na kunipenda.
And I said this from the bottom of my heart.
Na nasema kutoka moyoni haswa.
The Bible talks about divine connections.
Biblia inazungumzia miunganiko ya kiungu.
And the Bible says that let those that went first teach the ones that have come after.
Biblia inasema wale waliotangulia wawafundishe wanaokuja.
So whenever I come to this ministry, I know I'm operating under open heaven.
Nikija katika huduma hii, najua natenda kazi chini ya mbingu iliyo wazi.
And the anointing upon Mama, it will brush on me.
Na upako juu ya mama utanipaka na mimi.
That is why all of you have to work hard so that you can also be close as I am close.
Ndio maana sote inabidi mfanye kazi kwa bidii ili na nyinyi muwe karibu kama mimi nilivyo karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are so many Tanzanians, it's a big nation,
Kuna Watanzania wengi, ni taifa kubwa,
but I'm among the few
lakini mimi ni miongoni mwa wachache ambao nimekuwa rafiki wa mama.
that have become her friends. I give God all the glory and the honor.
Nampa Mungu utukufu na heshima.
The Bible talks about the big prophets and the small prophets.
Biblia inazungumza kuhusu manabii wakubwa na wadogo.
Whether you like it or not, in every nation there are big prophets.
Upende usipende, kila taifa kuna manabii wakubwa na pia wako manabii wadogo.
And there are also small prophets. But I'm one of those small prophets that has been connected to this big prophet
Mimi ni mmoja wa manabii wadogo ambaye nimeunganishwa na huyu nabii mkubwa kwa kusudi maalum,
for a special purpose. And for that, I give God all the glory and the honor.
na kwa hilo nampa Mungu utukufu na heshima.
This is my generation.
Hii
Many times when we are praying for nations
mara nyingi tukiombea mataifa katika nchi yangu, tunalikumbuka kanisa hili
in my country, we always remember this church that is known all over the world.
ambalo linajulikana duniani kote.
I find Tanzanians in America.
Na waona Watanzania Marekani, na waona Watanzania Afrika, na waona huko Asia pia,
I find Tanzanians in Africa. I find Tanzanians in Asia. But all of them talk about this ministry.
lakini wote wanazungumzia huduma hii.
So we are glad and we are blessed.
Tunafurahi na tumebarikiwa, tuna bahati kuwa hapa.
We are lucky to be here. Hallelujah.
Haleluya.
Now lift up your hands and let's just worship the Lord.
Inua mikono tumwabudu Bwana.
We have heard and break every curse of laziness so that we may get this money and we start business.
Neno na kuvunja kila laana ya uzembe ili tupate hii pesa na tuanze biashara.
So let's lift up our hands and just worship.
Inua mikono, anza kuabudu.
In the name of Jesus, just worship the Lord. Speak to him.
Katika jina la Yesu anza kuabudu.
Say, Father, we give you praise and we thank you for this day.
Mwambie Baba, tunakushukuru, tunakupa sifa kwa siku hii.
A time when anybody and everybody can borrow money.
Wakati ambapo mtu yoyote anaweza akakopa pesa.
I have never seen a bank like this.
Sijawahi kuona benki ya aina hii.
It is free.
Ni bure.
Anybody can borrow money, anybody can become rich.
Yeyote anaweza kuwa tajiri akakopa pesa,
Because the atmosphere now is open.
kwa sababu anga sasa limefunguka.
So we should worship the Lord for what he has done for us.
Hebu tumwabudu Bwana kwa alichotufanyia.
We thank him for this bank. We thank him for this ministry.
Tunamshukuru kwa benki hii, tunamshukuru kwa huduma hii, tunamshukuru kwa mama anataka kuona wote tumetajirika,
We thank him for Mama who wants to see everybody rich. Very few people want to see others rich.
kuona wengine wakiwa na utajiri, Mama ameweza wa kutufanya wote kuwa matajiri.
But Mama is drunk With the decision to make all of us rich. So let's just worship the Lord and we thank him.
Mwabudu Baba, mshukuru.
We give him praise. Just worship him.
Mwabudu, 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 mwabudu Bwana.
Just worship him. Worship him. Worship the Lord. Worship the Lord.
Tunakuabudu, anza kumwabudu.
Begin to worship. Begin to worship.
Bwana,
Heavenly Father, in the name of Jesus, this is our season.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, haya ni majira yetu,
It is the time that you have given us, my Master, to cast out poverty.
ni wakati umetupa Bwana wangu ili kukomesha umaskini.
This is the time, my Father, where you have ordained every woman to have money and to serve you in greatness.
Wakati Baba umemweka kila mwanamke kuwa na pesa na kutumikia kwa ukuu.
It is my prayer, therefore, that every person in this place, my Father, shall go out blessed.
Ni maombi yangu kila mtu hapa atatoka amebarikiwa.
That none of them will beg for food.
Hakuna atakayeombaomba chakula, atakayeombaomba nguo,
None of them will beg for clothes. None of them will have no money for school fees.
asiwe na pesa ya ada, lakini atakuwa mwanamke wa maana
But there will be women of substance, women of status. Said the Lord has done it.
na kusifu wakisema Bwana amefanya.
Bless this word, my Father, this very evening.
Bariki hili neno Baba jioni hii, nakupa sifa na nakushukuru Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amina na amina.
I give you praise and I thank you, Jesus. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen and amen. Lift up your hands and say amen.
Inua mikono, sema amina.
Tell your neighbor, are you prepared?
Mwambie jirani yako umejiandaa,
Are you prepared to become rich?
umejiandaa kuwa tajiri,
Are you prepared to come out of poverty?
uko tayari kutoka kwenye umaskini?
I said, look at your neighbor and say, neighbor, are you prepared?
Mtazame jirani, mwambie jirani, uko tayari?
Ask your neighbor, what do you have?
Muulize una nini, unacho kitu gani?
What do you have? Are you a beggar?
Uko wewe ni ombaomba?
Are you a beggar?
Je, wewe ni ombaomba?
Are you prepared?
Wewe umejiandaa?
Are you going to have the money?
Je, unazo pesa?
Are you ready to lend nations?
Uko tayari kukopesha mataifa?
Look at your neighbor and shake her up.
Hebu mtikise jirani yako vizuri, muulize umejiandaa kwa jina la Yesu.
Say, are you prepared? In the name of Jesus, somebody ought to jump out and say, this very day, by the power of the Holy Spirit.
Hebu ruka juu kidogo, sema siku ya leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Say, are you prepared?
Je, umejiandaa?
Listen to me. It is not about the beauty.
Nisikilize, sio uzuri, ni akili.
It is about the intellect. Are you listening to me?
Unanisikia?
There is something that I know, that every person that comes in the house of the Lord, the Bible says they will never beg for bread.
Kuna kitu nafahamu, kila mtu anayekuja nyumbani mwa Bwana, Biblia inasema hata ombaomba chakula.
If you have been begging for bread, then you are not prepared.
Kama ukiwa unaomba chakula, basi haujajiandaa, bado hujajipanga.
You are not prepared. People who are prepared do not beg for bread.
Watu waliojiandaa hawaombiombi chakula,
They don't get salt from neighbors.
wanakopesha watu wengine,
They don't get salt from neighbors.
hawapati kutoka kwa watu wengine,
They don't go to shops to borrow clothes.
hawaendi madukani kukopa chakula.
People that are prepared will always dish out money because of the power and the anointing to have.
Watu waliojiandaa wao wanapiga kelele za pesa, kuna na kuna upako wa kuwa nao.
Am I speaking to somebody here tonight?
Sijui naongea na mtu ananielewa vizuri.
Somebody in this house has to know that when the Lord sees you in poverty,
Mtu anapaswa kujua Bwana akikuona katika umaskini,
then in that way, you kill the testimony of the Lord.
katika hali hiyo unaua ushuhuda wa Bwana,
You kill the testimony of the Lord when you are poor.
unapoteza ushuhuda wa Bwana unapokuwa maskini.
But tonight, tomorrow, the day after, somebody is going to walk out in the power of the Holy Spirit.
Lakini jioni hii, kesho, kesho na kesho, mtu anatoka nje katika nguvu ya Roho Mtakatifu.
You will receive. You will receive.
Utapokea, utapokea, utapokea kwa jina la Yesu.
You will receive. In the name of Jesus. Tell your neighbor, are you prepared?
Mwambie jirani yako umejiandaa.
Are you prepared?
Hebu mtikise, mwambie umejiandaa.
You are about to take it.
Umekaribia kukichukua, umekaribia kuchukua, umekaribia kukikamata kwa jina la Yesu.
You are about to take it. You are about to grab it. In the name of Jesus. You will count money.
Utahesabu pesa.
I was looking for the meaning of the word money.
Nilikuwa natafuta maana ya neno pesa.
The word money means counting.
Neno pesa maana yake kuhesabu.
It means counting.
Inamaanisha kuhesabu.
That is the meaning of the word money.
Ndio maana ya neno pesa.
If you don't have money, you have nothing to count.
Kama huna pesa, huna cha kuhesabu.
If you have money, you will begin to count.
Ukiwa na pesa, utaanza kuhesabu.
Now I speak as a prophet.
Sasa nasema wa kongamano hili hauwezi kuvunjwa.
can never be broken. No weapon fashioned against it
Hakuna silaha kinyume chake itakayofanikiwa.
shall prosper. Whether the devil likes it or not, we are going to count the money because God ordained it for us.
Ibilisi apende asipende, tutahesabu pesa kwa sababu Mungu ameweka kwa ajili yetu.
Am I speaking to somebody?
Sijui naongea na mtu fulani, mwanamke au mama maskini
A poor mother is just a breathing woman.
ni mwanamke anayepumua tu.
A poor mother is just a breathing woman.
Mama maskini ni mwanamke anayepumua tu.
You need the anointing and you also need prosperity.
Unahitaji upako na unahitaji mafanikio vile vile.
Both things will take you to higher levels.
Vyote viwili vitakupeleka kiwango cha juu.
And this time, in this season, we are running out with both.
Na safari hii katika majira haya tunainuka na kuinuka.
I said we are running out with both.
Tunainuka na vyote viwili.
We are running out with both.
Tunainuka na vyote viwili.
The anointing and prosperity.
Upako tunaondoka nao na mafanikio tunatoka nayo.
We are running out.
Tunainuka na vyote viwili.
Yes! Jesus. In the name of Jesus, because of the achievements, they will mention your name.
Kwa sababu ya mafanikio watataja jina lako.
No poor person is spoken about.
Hakuna mtu ambaye anatajwa.
Nobody follows a poor person
Hakuna mtu anafuata mtu maskini kwa sababu hawana kitu cha kukupa.
because they have nothing to offer. That is why this conference is ordained to uplift women in all powers so that they can have a testimony.
Ndio maana kongamano hili limewekwa ili kukuinua, kuinua wanawake katika nguvu zote, ili wawe na ushuhuda.
Tell your neighbor, I'm going to have a testimony.
Mwambie jirani, nitakuwa na ushuhuda.
Listen to what the Bible says.
Sikia Biblia inachosema.
Listen to what the Bible says.
Sikia Biblia inachosema.
There was a woman in the Bible.
Kulikuwa na mwanamke kwenye Biblia.
The Bible says he was a wife of a prophet.
Biblia inasema alikuwa mke wa nabii.
A wife of a prophet.
Mke wa nabii.
Or you could say a pastor's wife.
Unachoweza kusema ni mke wa mchungaji.
She was the wife of a prophet.
Mke wa nabii.
And the Bible says that at one stage, the husband went to borrow money.
Biblia inasema wakati fulani mumewe akaenda kukopa pesa.
A prophet went to borrow money.
Nabii huyu ameenda kukopa pesa.
For what reason we do not know.
Kwa sababu gani hatujui.
Whether he didn't have money,
Labda hawakuwa na pesa,
whether the wife was nagging, we want to have two kids,
au mke alikuwa anataka vitu zaidi,
or she wanted to go to hair salons,
au mke alitaka kutengeneza nywele,
whether the prophet wanted to show off,
labda nabii alitaka tu kujionyesha,
whether he had a problem within himself.
labda alikuwa na tatizo tu mwenyewe.
Nobody knows.
Hakuna mtu anajua, lakini Biblia inasema nabii huyu alikopa pesa, na pesa nyingi kweli.
But the Bible says that the prophet borrowed money, and it was a lot of money. The wife had the right to say, husband, let us invest in this money.
Mkewe alikuwa na haki ya kusema, mume wangu, hebu tuwekeze hizi pesa.
But the woman was in the category of those who do not prepare.
Lakini mwanamke alikuwa kundi la wale wanawake ambao hawakujiandaa.
Even as we speak right now, they are talking everywhere.
Hata tunaposema sasa, wanaongea kila mahali, lakini kuna watu hapa ambao watarudi na kusahau.
But there are some people in this congregation that will go back home and forget it. A woman who does not prepare will live in absolute poverty.
Mwanamke ambaye hajajiandaa ataishi kwenye umaskini kamili.
When the prophet borrowed money
Nabii alipokopa pesa akarudi nazo nyumbani, siku hizo walikuwa wanabeba pesa kwenye viroba, magunia.
and she went home with the money, those days they used to carry money in bags of sacks. It is true the power to help it was there,
Ni kweli nguvu ya msaada ilikuwa pale, lakini mkewe hakuwa na nguvu ya kujiandaa.
but the wife had no power of preparation. Am I talking to somebody in this house?
Sijui mtu ananielewa humu ndani.
The money came home.
Pesa ikaja nyumbani, alafu ikafikishwa, ikatunzwa, lakini mke wa huyu nabii hakufanya chochote na hizi pesa.
The money was delivered. The money was kept. But the wife of the prophet never did anything. She saw the money going.
Aliziona pesa zinaenda tu,
She saw the money being eaten.
anaona pesa zinaliwa tu,
She saw the money being used.
anaona pesa zinatumika.
Maybe the woman also used it for something.
Labda na yeye mwanamke naye alizitumia vile vile, labda alitengeneza nywele au alifanya kitu chochote.
Maybe she used her hair, or she used it for something. The Bible says the money got finished and the prophet died.
Biblia inasema pesa ikaisha, nabii kafa,
The money is finished and the pastor husband
pesa imekwisha, Na mchungaji aliyekopa kafa.
is dead.
Kafa marehemu.
Completely dead.
Marehemu kabisa, kwisha habari yake.
Now the woman, and the woman is going to remain poor.
Sasa mwanamke kuzuilia nywele, na mwanamke ataendelea kubaki maskini.
She never prepared.
Hakujiandaa huyu mwanamke.
Am I talking to somebody?
Sijui mtu ananielewa.
There was no preparation.
Hakuwa na maandalizi.
When the chance of money comes and you stone a little earrings on high heel shoes, and you don't invest, the money will get finished.
Nafasi ya pesa ilipokuja na wakavaa tu hereni, kuvaa viatu virefu na hawawekezi, pesa itakwisha hiyo.
When you receive the money and you invest it, that money will bring more money.
Unapopata pesa unaiwekeza, hiyo pesa italeta nyingine.
When it brings more money, then you can do your hair.
Ikileta nyingine, sasa unaweza kutengeneza nywele, sasa utajenga nyumba, sasa unajenga nyumba, unaweka kitu chochote, kwa sababu pesa imeanza kuingia sasa.
You can build your house. Then you can build your house. You can plant a vineyard. Because money has begun to come in. Am I talking to somebody?
Sijui naongea na mtu fulani.
And the Bible says that now the owner of the money,
Biblia inasema sasa mmiliki mwenye pesa zake
as soon as the man died,
alipokufa tu nabii, mwenye pesa kagonga mlangoni, asema
the owner of the money went and knocked on the door. And he said, you remember very well
unakumbuka vizuri
that your husband borrowed my money
mumeo alikopa pesa zangu na hakulipa hata kidogo.
and he never paid. And now I'm going to take your two children to work for me for 7 years.
Sasa nitachukua watoto wako wawili, miaka 7 wanifanyie kazi wakiwa watumwa.
7 years.
Miaka 7.
It means the money taken was a lot.
Maanake pesa iliyokopwa ilikuwa nyingi, si kidogo.
For the children to work
Kwa watoto wachukuliwe kufanya kazi miaka 7.
for 7 years, it means the money was a lot.
Miaka 7 inamaanisha hiyo pesa ilikuwa pesa ya kutosha.
7 years.
Miaka 7.
And he began to say, after 7 years, you can now take your children.
Akaanza kusema baada ya miaka 7 sasa utawachukua watoto wako.
The woman is a widow.
Mwanamke huyu ni mjane, wanaomsaidia ni hao watoto.
The ones helping her are the two children.
Sasa inabidi apate pesa au apate watoto Umasikini ni laana.
She has to get the money or give away the children. Poverty is a curse. Poverty is a curse.
Umaskini laana.
Open your mouth and say poverty.
Fungua kinywa chako, sema umaskini.
You are a curse.
Wewe ni laana.
You are a curse.
Wewe ni laana.
Poverty is a curse.
Umaskini ni laana.
My prayer is that in this conference, every woman will rise up.
Maombi yangu katika kongamano hili, kila mtu atainuka.
You will rise up.
Utainuka juu, kila mtu atakutazama.
Everybody will look at you. Your name will be written in the names of breakthrough.
Jina lako litaandikwa kwenye orodha ya walioinuka.
From now onwards, your name will be spoken about everywhere.
Kuanzia sasa, jina lako kila mahali.
Everybody will talk about you. No one will criticize you.
Hakuna mtu ambaye atakukosoa, hakuna mtu atakushusha chini, kwa sababu leo hii tunaingia, tunatoka na upako wa kujiandaa.
No one will underlook you. Because this day we are going to walk out with the anointing of preparation. We are walking out.
Tunatoka.
Somebody begin to walk out.
Hebu anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea katika upako wa mafanikio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Begin to walk. Begin to walk. Of prosperity. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Are you listening to me?
Unanisikia vizuri?
Are you listening to me?
Unanisikia vizuri?
Receive it.
Pokea.
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
And the Bible says, pay attention, because the anointing is in the house.
Biblia inasema, sikia vizuri, upako uko mahali hapa, tunataka kuomba.
We are about to pray. And he said, what do you have?
Akasema, una nini?
A whole wife of a prophet never had anything.
Mke mzima wa nabii hana chochote.
A whole wife, a widow of another man, never had anything.
Mke mzima mzima, mjane wa mtu mwingine hana kitu.
What do you have?
Wewe una nini?
I'm asking you, what do you have?
Nakuuliza, wewe una nini?
If you have nothing here tonight, then you better get something.
Kama una kitu, ni bora upate kitu, kwa sababu Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Because God will bless the works of your hands. What do you have?
Una nini?
What do you have?
Una kitu gani?
And the woman said, I have
Mwanamke akasema, Maskini wa kumtosha.
Everything from her was poor.
Kila kitu ni maskini.
Absolute poverty.
Ni maskini wa kumtosha.
What do you have?
Wewe una nini?
She said, I have a small bag of oil.
Akasema nina chupa ndogo ya mafuta.
I'm talking about Elisha and Elijah. I'm combining.
Namzungumzia Elisha na Eliya kwa pamoja.
Elisha had risen up the dead.
Elisha alikuwa amefufua wafu.
Elijah had risen up the dead.
Eliya na pia alifufua wafu.
Elisha had gone to where there was poison
Elisha alienda mahali kuna sumu na akainyamazisha ile sumu.
and neutralized the poison. Elijah had called fire down.
Eliya aliita moto ukashuka.
But they did not say, let us call the oil to pour down.
Lakini haisemi kwamba tuite mafuta yamwagike chini.
They asked the woman, what do you have?
Walimuuliza mwanamke, una nini?
But they never did anything because they wanted the blessing to come from the hands of the woman.
Lakini hawakufanya chochote kwa sababu walitaka baraka itoke kutoka kwenye mikono ya huyu mwanamke mwenyewe.
Are you listening to me?
Unanisikia vizuri?
What do you have?
Una nini?
And she said, I have a little oil.
Akasema nina mafuta kidogo.
And he said, get the oil, get the jars.
Akasema chukua mafuta, chukua vyombo, hayo kidogo
That little oil that you have, that is in your hands, the Lord shall bless it, because he blesses the works of his children, the hands of his children.
ulionayo mkononi, Bwana atabariki, kwa sababu anabariki kazi za watoto wake, mikono ya watoto wake.
That little oil that is in your hands, God is able to multiply it.
Hayo mafuta kidogo yaliyo mkononi mwako anaweza kuyazidisha.
The money we are borrowing,
Pesa tunazokopa,
the money we are getting, the moment it comes into our hands, the Lord will begin to bless it.
pesa tunazopata, ikifika mikononi mwetu, Bwana ataibariki,
I said he will bless it.
ataibariki, ataibariki.
I said he will bless it. The Lord will bless it.
Bwana ataibariki.
As she began to pour the oil,
Ningeanza kumwaga mafuta.
my Bible tells me when she began to pour the oil, more came in.
Biblia yangu inasema alipoanza kumwaga mafuta, mafuta yakaingia, mikono ilikuwa inamwaga mafuta ikaenda tena, ikabeba mafuta tena, inamimina tena, inachukua chupa.
The hand that was pouring the oil went back, picked more oil, went back, picked more oil. And the Bible says, until all the jars were full.
Biblia inasema mpaka vyombo vyote vilipoisha vimejaa, kwa sababu Mungu anakubariki kile ulicho nacho,
Because God blesses what you have. He blesses what you have.
anabariki ulicho nacho.
Now, when the prophet told the woman,
Nabii alipomwambia mwanamke,
go and sell the oil,
nenda ukauze mafuta na kitakachobaki
and the balance you will live on it for years.
utaishi nacho kwa miaka yote.
The second prophet said, make for me bread.
Nabii wa pili alisema nifanyie mkate.
She said, I have no bread.
Sina mkate mimi, nina mdogo tu, na kila mimi na mtoto wangu tutakufa.
I have little. And when we eat with my child, we shall die. That is the spirit of the loser.
Hiyo ni roho ya mtu anayeshindwa.
I and my child are eating the last bit, and then we will die.
Yaani mimi na mwanangu tunakula chakula cha mwisho alafu tutakufa.
She was already looking at the grave.
Tayari alikuwa anaangalia kaburi huyu mama.
She was a loser.
Alikuwa ameshindwa.
A poor person is a loser.
Mtu maskini ni mtu wa kushindwa.
We should refuse poverty.
Ibidi tukatae umaskini.
And I and my son will eat and die.
Mimi na mwanangu tunakula tufe.
And the prophet said, make it for me some small cake.
Nabii akasema nitengenezee mkate mdogo.
Once I eat the cake, the works of your hands will begin to prosper.
Nikishakula huo mkate mdogo, kazi za mikono yako zitaanza kufanikiwa na utapokea unga mwingi zaidi.
And you will receive more flour. You will eat with your child until the Lord comes back.
Utakula na mtoto wako mpaka Bwana atakaporudi tena.
For you to begin preparing.
Uanze kujiandaa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, listen to what the Bible says.
Sikia Biblia inachosema,
They got what was enough
wakapata kilichotosha kwa wao kuishi na hicho
for them to live on until their lives had ended.
mpaka maisha yao yalipofikia mwisho.
Not only them, but even their children.
Sio wao tu, lakini hata watoto wao kuishi na hicho hicho mpaka watoto watakapokufa.
To live on until their children also die. That is what they call prosperity.
Hicho ndio tunaita mafanikio.
When God blesses the works of your hand.
Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
There was another woman in the Bible
Kuna mwanamke mwingine kwenye Biblia aliyejiandaa.
who prepared. Look at yourself and say, I am going to prepare.
Hebu jiangalie Nitaenda kujiandaa.
Stand up on your feet and say, I'm going to prepare.
Simama, sema nitaenda kujiandaa.
Say, from now onwards,
Sema kuanzia sasa umaskini hautakuwa fungu langu.
poverty will not be my portion. The Holy Ghost is going through everybody's house.
Roho Mtakatifu anapita kwenye nyumba ya kila mtu.
I'm telling you here tonight that the Holy Ghost is going through everybody's house
Nakwambia jioni hii, Roho Mtakatifu anaingia kwenye nyumba ya kila mtu jioni hii kubariki ulicho nacho.
tonight to bless what you have. This woman prepared.
Huyu mwanamke alijiandaa.
Her name was Lydia.
Jina lake ni Lydia.
The Bible says she was a businesswoman
Biblia inasema alikuwa mama mfanyabiashara,
who sold purple,
alikuwa anauza zambarau,
and she lived in Thyatira.
anaishi kwa kufanya biashara hiyo,
She would get her merchandise
anafanya biashara zake
and she would go to Philippi
na anaenda huko Filipi anauza bidhaa zake.
and she sells her merchandise. And he met Lydia, a woman who had prepared.
Akakutana na huyu Lydia, mwanamke aliyejiandaa.
My Bible says that they used to pray at the beach.
Biblia inasema walikuwa wanaomba pwani.
The moment Paul came in, preached the gospel, Lydia agreed.
Paulo alipokuja akahubiri Injili, Lydia akakubali, akasema Paulo, sasa njoo nyumbani kwangu, ukae nyumbani kwangu.
And Lydia said, Paul, now come to my house and stay in my house. Lydia had prepared.
Lydia alijiandaa, amempokea Kristo.
She has received Christ. Now Lydia is a partner with the greatest man of God in the Bible.
Sasa Lydia ni mshirika na mtu mkubwa wa Mungu katika Biblia.
Why?
Kwa nini?
Because Lydia had money.
Kwa sababu alikuwa na pesa vizuri, anaweza kumweka chakula Paulo, akampa maji, akampa chakula, akampa mazagazaga yote, kwa sababu Lydia sio mwanamke wa kawaida.
She can host Paul. She can give him water. She can give him food. She can give him accommodation. Because Lydia is not a cheap woman. Lydia is rich.
Lydia ni tajiri, amejiandaa,
Lydia has prepared. Lydia can take care of a prophet.
anaweza kumtunza nabii, ana pesa ya kumpa nabii.
Lydia has money to give a prophet. Tonight, somebody has to prepare.
Jioni hii mtu inabidi ajiandae.
The Bible says she became a deaconess or a pastor in the land of Macedonia because she had prepared.
Biblia inasema akawa shemasi wa mchungaji katika nchi ya Makedonia kwa sababu alikuwa amejiandaa.
Rise up on your feet, everybody. We are out of time.
Simama kila mtu, muda umeisha.
Lift up your hands, everyone.
Inua mikono pale ulipo, inua mikono pale ulipo.
I said lift up your hands. The power to break yokes is in the house.
Nguvu ya kuvunja nira iko hapa.
In 5 minutes, the power to break every yoke is in the house.
Dakika 5. Nguvu ya kuvunja nira iko hapa.
The spirit of mental torture
Roho ya kuteswa kiakili, kuto kujiandaa, usifanikiwe, tunaifunga kwa jina la Yesu.
and preparedness from prospering, we bind it in the name of Jesus. Because of time, I'm going to ask one category of women.
Kwa sababu ya muda, nitaita wanawake wa kundi moja.
You are saying, Pastor Magreth,
Unasema Mchungaji Magreth, nina tatizo,
I have a problem. Man has been poverty, poverty, poverty.
imekuwa umaskini, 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 hata siwezi kujaribu.
I don't even try. But now I say I'm now tired.
Sasa nimechoka, wakati wangu umeshaisha.
My time is already over. But run quickly and stand here.
Lakini njoo hapa mbele usimame haraka, njoo hapa usimame haraka.
Run quickly and stand here. You say, I'm tired, I'm tired.
Nimechoka, nimechoka.
Run quickly and come and stand here.
Kaa hapa mbele usimame.
And lift up those hands.
Inua mikono yako juu, achia,
Go, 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 go. Loose her.
mwachie sasa hivi.
Now. Get up. Get up. Go. Go. Now, loose her, loose her.
Wahudumu, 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 wahudumu,
Go. That's a spirit. In the name of Jesus. Go.
Saidieni vijana, mtusaidie, saidieni wahudumu.
You spirit of mindset. I said go.
mwachie.
Vijana wa kanisa Mlima wa Moto, saidieni vijana, tunaomba saidieni wahudumu.
When I pray for you, leave. Loose. Loose. Loose her. Loose her. Women of God, come and pray for these women now. We don't have much time.
Mtumishi wa Mungu, mwombee huyu mwanamke.
I said go. Now leave this woman. Leave her. I see a demon that is holding you up.
Namuona pepo ambaye anakutesa,
Go. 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 In the name of Jesus. Loose her.
mwachie.
Go by the power of the Holy Spirit.
Wewe roho,
Get out. Go.
mwachie.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.